Haya, ule muda wa kukaa kwenye TV yako na kuangalia bei punguzo za bidhaa na biashara mbalimbali hapa pa Bei Bomba kwa kweli umewadia. Ni mimi yule yule mtangazaji wako Susan Samuel Steven. Sasa na leo ninaendelea kukupatia maelekezo muhimu ya jinsi ya kuokoa fedha zako ili uweze kufanyia shughuli zingine za kimaendeleo. Jamani, hakunaga mtu asiyependa punguzo, au sio? Basi sasa, kabla ya kuanza mambo ya Bei Bomba, kwanza kabisa nitoe shukrani za kipekee kwa Mr. Discount Supermarket, Safi Water Purifier, Evoke Group, LifeMate Furniture Showroom pamoja na Elite, lakini kwa umuhimu wa kipekee kabisa CS Limited ambao ndio waandaaji wa kipindi hiki cha Bei Bomba. Na vile vile kama unataka kutangaza hapa Bei Bomba au pengine unataka kutengenezewa matangazo mafupi mafupi, usisite kutupigia simu namba 0711 376161. Hao ni CS Limited ndio waandaaji wa kipindi hiki, kwa kuwa wana vifaa bora kabisa, yani vifaa vya video production, wamebobea kwenye field hii, yani miaka karibia 20, wana experience ya kutosha. Kwa hiyo usisite, piga simu namba sasa hivi iliyoko mbele ya runinga yako kupata maelekezo zaidi. Jamani, bado naendelea kuwasisitiza kuwa kila bidhaa au kampuni inayotangazwa hapa Bei Bomba, unakuta wanatupia namba zao za mawasiliano, na sisi bila kinyongo tunaweka mbele ya runinga yenu ili iwe urahisi. Ukiona namba ya simu unapenda bidhaa, unapigia kampuni husika. Sasa mimi unakuta nashangaa sana. Wewe kwa mfano unataka chupa za maji safi, hizi Safi Water Purifier, unapiga namba za LifeMate. Jamani, hizi ni kampuni mbili tofauti kabisa. Kama umepitwa na chochote, tupigie sisi watayarishaji kwenye simu namba 0711 376161. Tutakuhudumia na kukuelekeza kwa uhakika kabisa. Au kama una internet, unaweza kwenda kwenye ukurasa wa YouTube, andika CS Online TV, CS Online TV. Utaona kipindi hiki chote, yani masaa 24 bila chenga, mubashara kabisa. Au unaweza ukaenda kwenye kurasa za YouTube, unaweza ukaandika Mr. Discount Supermarket, unaweza ukaona vile vile kipindi hiki bila matatizo yoyote. Sasa basi, nimekuwa nikipokea simu nyingi sana kuhusiana na simu za iPhone. Yaani simu zimekuwa nyingi kwa kweli. Inaonekana watu wengi mwenzangu wanapenda mambo mazuri mazuri kama mimi hapa. Maana iPhone siku zote nadhani tunafahamu kwamba ni simu za uhakika na za kisasa kabisa, yaani zinazokwenda na wakati. Au zamani bwana, simu za iPhone mpaka upande ndege au ndugu yako kutoka huko ng'ambo huko Ulaya akutumie ndio uweze kumiliki. Lakini mwenzangu, siku hizi maduka ya Elite Computer wameturahisishia mno. Yaani hapa hapa kibongobongo unazipata tena kwa hela yetu ya shilingi. Sasa bila kuwachelewesha jamani, naombeni niwatambulisheni kwenu kampuni ya Elite Computer. Kampuni hii kwa kweli ndio kampuni kubwa kabisa Afrika Mashariki iliyoidhinishwa kwa uuzaji wa bidhaa bora kabisa za Apple. Yaani ni kampuni imebobea kwenye upande wa kompyuta na simu za Apple, spare za Apple, hata ufundi wake kama unakuta umeharibikiwa na kifaa chako chochote cha Apple, wanaenda na kutengenezea vizuri sana. Sasa kwa leo wamekuja na ofa kubwa sana ya punguzo la ajabu kwenye simu zao za iPhone 6. Hebu kwa ufupi mimi naomba niwapatieni maelekezo au maelezo ya simu hii ya iPhone 6 ina kitu gani. Kwanza kabisa, ukubwa wake wa kioo ni inchi 4.7. Kwa hiyo ni kubwa ya kutosha kabisa. Lakini sim card yake ni nano, yani zile ndogo vile vidogo kabisa, vya kisasa kabisa. Lakini kamera yake ni megapixels 12, kwa hiyo inatoa vitu murua kabisa. Ina gigabyte 32, ina mambo ya fingerprint jamani. Unajua unaweza ukaweka fingerprint au ile miguu yako unaweza ukaweka kwa ajili ya security na usalama kabisa wa simu yako.
Na uzuri wa video kamera yake jamani, inatumia 4K. Kwa hiyo mambo yale ya birthday, mavideo ya kitchen party, we mwenzangu unaringa na video kwa kwenda mbele kwa sababu ni kabambe kabisa. Inapatikana kwenye rangi ya space gray. Jamani, ya mambo ya kizungu, space gray. Yani inang'aa nzuri kabisa. Kwa gharama shilingi milioni 1 tu kabla ya kodi, unaweza ukajipatia na ukamiliki kabisa kifaa hichi. Jamani, hapo nadhani mnafahamu. Mwaka huu ni mwaka wa brand. Piga simu iliyoko mbele ya luninga yako sasa hivi kupata kifaa chako. Yaani hata sasa hivi usijali muda. Tafadhali pigeni simu namba 0786176700 iliyoko mbele ya luninga yako kupata simu yako sasa hivi. Navyosema siku zote, ukipiga simu haina majibu, tuma ujumbe mfupi wa maneno utajibiwa. Siku zote kizuri siku zote kinajiuza jamani, kibaya kinajitembeza. Kwa hiyo simu za iPhone zinajiuza bila matatizo yoyote. Na nimeambiwa kwamba mzigo wenyewe umebaki na simu chache sana. Pia usipate shida, maduka ya Elite jamani yapo Upanga East karibu na ukumbi wa Diamond Jubilee. Kwa wale ambao wanaishi Dar, wengi wenu nadhani mnafahamu. Duka lao la Upanga linatazamana na shule ya msingi ya Diamond Upanga. Lakini pia wapo Seacliff Village maeneo ya Masaki Mwisho. Wapo Harbour View Tower Samora mjini kabisa. Pia wako Viva Tower, zamani palikuwa panaitwa Msalaba Mwekundu. Lakini pia wako Mwanza. Piga namba unayoona sasa hivi kupata simu yako. iPhone 6 murua kabisa kwa shilingi milioni 1 tu. Ukienda dukani kwao utaipata simu hii kwa milioni 1,300,000, lakini kupitia Bei Bomba ukipiga simu ukasema nimeipata Bei Bomba jamani, naombeni simu yangu, utaipata kwa milioni 1 tu bila kodi. Sasa basi wacha nikupe ufafanuzi wa kupata bidhaa kwa wakati hapa hapa Bei Bomba. Unakuta kila mara unapoona bidhaa, basi kuna namba ya simu utakayoipiga ili kuweza kupata bidhaa halisi. Kwa hiyo jamani, usihangaike ndugu yangu ukaona umekurupuka umeona bidhaa imepita ukaanza kupiga bidhaa zingine. Unataka vifaa vya Elite Computer, unapiga vifaa vya Safi Water Purifier. Sio sahihi kwa sababu yani watakupa taarifa ambazo sio sahihi. Kama umepitwa, tupigie sisi ambao ni waandaaji wa kipindi kwenye 0711376161. Tutakupa maelekezo vizuri sana. Kazi ni kwako. Unajua bwana, hakunaga kitu kizuri kama kuvaa vizuri na kuonekana mtanashati. Yaani ukipendeza ndugu yangu, confidence. Yaani kwanza unasimama straight, confidence inakuwa nzuri, inakuwa. Hata ukienda sehemu mtu anaweza akakuita mheshimiwa, ukapewa ofa, ukazungushiwa round unapokaa jamani. Lakini sasa mimi naona watu wengi hapa mmekuwa mnajiuliza, leo mtangazaji wetu Susan mbona katokelezea hivyo? Mimi sipendagi kujisifia, lakini leo ndugu yangu uzalendo umenishinda. Yaani najiona kama natembea juu juu hivi. Ukivaa mavazi mazuri hasa ya kwetu ya utamaduni jamani, siku zote ni vizuri kuonesha uzalendo wetu. Unapendeza na unawakawaka. Usijali kabisa. Na wewe pia kama unataka kupendeza kama mimi, ujisikie, ujipate ile confidence, unaweza kuwa una furaha. Siri ya kupendeza kwangu jamani, kunapatikana Madaba Fashion Design. Madaba Fashion Design. Yaani kampuni hii ni wataalamu kabisa, wamebobea kwenye eneo la utanashati wa nguo za aina tofauti. Unajua, najua kina baba hapa mnaweza mkasema jamani, mbona huyu dada anasifia tu nguo zao za kike? Hapana. Yaani mimi sitaki kutoa upendeleo kwa upande wowote. Madaba Fashion Design wanashona nguo za kila aina, wakina mama, wakina baba, watoto wetu, watu wazima, maharusi, mapazia, uniform, chochote kile ambacho unajisikia kushonewa, Madaba ndiyo chaguo lako. Kampuni hii ipo Mbezi Beach Vowels Place na wametoa punguzo maalum. Mimi nasemaga bei bomba ni bei bomba. Cha muhimu piga simu iliyoko mbele ya luninga yako sasa hivi. Usisahau kutaja bei bomba jamani. Utahudumiwa na kupatiwa punguzo maalum kabisa la bei bomba. Lakini kwa wale wa mikoani msijali, maana najua mnajikuna vichwa hivi, sisi tunapataje? Unaweza ukatuma vipimo vyako ukawatumia Madaba, watakushonea bila matatizo yoyote, watakutumia hapo ulipo, lakini gharama ya usafiri utalipia kidogo tu. Jamani, pigeni simu iliyoko mbele ya luninga yenu sasa hivi kwa booking zenu jamani. Mkitaka utanashati ni Madaba Fashion Design. Jamani, wiki iliyopita niliwaletea makabati ya jikoni, yani kitchen cabinet yaliyoko bora kabisa na kisasa kutoka LifeMate Furniture Showroom. Mimi mwenzangu nilikuwa nikicheka mwenyewe kwa sababu Simu, yani unajua simu zimemiminika hivi kama mvua. Watu wanauliza, dada, uko serious hizo bei au ni kitu gani? Au tunapata tu mbao moja? Mbona bei ni ndogo sana? Makabati yote hayo. Sasa mimi nikawaambia ndugu yangu, ukiangalia bei bomba lazima mdomo wako utauacha wazi. Ofa zilizoko hapa hutazipata pengine popote, mi I can guarantee you. Sasa kwa faida ya wengine wengi ambao pia wamekuwa wakisema hawakuweza kupata muda wa kuangalia kipindi hiki kilichopita, hebu twende tena tukaone yaliyojiri wiki iliyopita na maofa ofa ambayo yaliwaacha watu wengi wakishangaa. Mpenzi mtazamaji, hapa niko Lifemate Furniture Showroom. Nyuma yako kama unavyoona hapa ni Lifemate Furniture, yale maduka ambayo nimekuwa kila siku nikiongelea, wana bidhaa bora kabisa za majumbani. Ukishuka kule chini unaelekea Tazara, ukishuka upande huu unaelekea Chang'ombe. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaenda airport pia unatumia barabara hii hii. Sasa Lifemate iko kati kati. Sasa mimi sitaki wamalizieni uhondo kwa sababu Lifemate wanakuletea vitu vizuri kwa gharama nafuu sana. Huko ndani nitawaelezea na mtajua kila kitu. Leo Lifemate Furniture wamekuja na kitu gani. Mpenzi mtazamaji, hapa niko ndani ya Lifemate Furniture na leo kama mnavyoona hapa mbele yenu nimewaleteni makabati ya jikoni. Jamani, wanaita kitchen cabinets. Wakina mama nadhani mtanielewa mnavyosemaga mwanamke ni jiko. Unajua hiyo neno unasema mwanamke ni jiko, sio tu jina mtu anajiongelea tu mwanamke jiko bure. Mwanamke jiko, lazima jiko lako liwe la kueleweka, zuri, lakini kwa gharama nafuu sana. Sasa tukianza na jiko hili hapa, ukiangalia kwanza rangi yake, jamani, yani mimi sijawahi kuona vitu vizuri sehemu nyingine yoyote zaidi ya Lifemate Furniture. Ukiangalia rangi yake, angalia kwanza hii rangi ya mbao ilivyokuwa inang'aa, ilivyokuwa spotless. Hizi ni rangi za kizungu. Angalia hii silver trimming, wanaziita silver trimming. Unaweza ukafungua ukawekea vitu vyako. Kuna visection vidogo vidogo ambavyo unaweza ukafanyia kazi zako, ukahifadhia vitu vyako. Angalia sehemu ya sinki. Yani Lifemate wanakufanyia finishing, yani finishing kabambe, sio vile vitu vya mtaani, hapana. Sasa makabati yake ukiangalia yana ukubwa wa kutosha kuweza kuweka vitu vyako. Ukiangalia hii mabo yake ya juu, kwa kweli Lifemate Furniture hawafanyi mchezo na bidhaa zao. Ukitaka jiko kama hili nyumbani kwako, utalipata ukija Lifemate kwa gharama ya 1,500,000 tu. Lakini sasa ndugu yangu, uzuri wa bei bomba, ukipiga simu kupitia bei bomba kwenye namba iliyoko mbele ya runinga yako utaipata kwa 1,000,000 tu. 1,000,000 tu. Mimi mwenyewe niliposikia hivyo nikasema jamani, natamani nijenge nyumba mie ili niweze kuweka thamani nzuri za Lifemate. Lakini inategemeana na nyumba yako. Obviously nyumba yako ikiwa kubwa zaidi, watakuja watakupimia na gharama yake itaongezeka kidogo. Unaweza kuongeza mbwembwe nyingine kama hizo unazoziona. Unakuta mtu mwingine labda una nyumba kubwa unataka kuongeza mbwembwe zako kama hizi. Hii section ya hapa utaiona, unaweza ukaweka kama ulivyoona watu wameweka mawine. Huna haja ya kuweka wine tu, unaweza kuweka juice, unaweza kuweka chochote ukahifadhia kama unavyoona chupa hizi. Ukaweka maurembo yako. Jamani, sisi wakina mama tunapendaga decoration, wanaita decor, vitu kama hivi. Kwa unaweza kuongezea kwa gharama ya nyongeza kidogo tu, unaweza ukapata pia na kabati hili. Piga simu iliyoko mbele ya runinga yako sasa hivi kujipatia vitu vizuri kutoka Lifemate. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyosema, ninaendelea kuwahabarisha mambo mazuri mazuri kutoka Lifemate. Naendelea na makabati ya jikoni, yani kitchen cabinets, white color, yani inang'aa. Mimi mwenyewe nina jiko kama hili nyumbani kwangu. Guess nimelitoa wapi? Ni Lifemate Furniture Showroom. Sasa ukiangalia kabati hili kama lile lililopita, lina nafasi kubwa kabisa ya kuweka vitu vyovyote unavyotaka kuviweka katika jiko lako. Nimeshasema mwanamke ni jiko na jiko ni usafi. Yani hii rangi, mtu yoyote atakayeingia nyumbani kwako anaona kabisa huyu mwanamke anajitambua, kwa sababu ni rangi nzuri, safi, nyeupe. Kuna makabati upande wa huku vile vile ambayo unaweza vile vile ukastore chochote unachokitaka. Unaweza ukaweka matunda yako kama hivi, unaweza ukaweka ukiangalia pale flower vase, unaweza ukaweka flower vase, yani ukaremba. Unajua jiko bwana, unatakiwa ulirembe unavyotaka. Ukiangalia hii section unaweza ukafit in microwave yako vile vile, yani nafasi ya kutosha kabisa. Jiko lako ukiangalia, yani kwa kifupi ni kwamba Lifemate Furniture hawataki mzaa na samani zao za ndani.
Kwa jiko kama hili, ukija Lifemate Furniture utalipata kwa 1.5 milioni tu. Bei Bomba sasa, kama ninavyosema jamani, Bei Bomba ina discount kubwa kuliko unavyofikiri. Kwa bei ya Bei Bomba utaipata kwa 1 milioni tu. Sasa uzuri kwa wale ambao unakuta labda wanawaza, jamani, sasa mimi nina nyumba kubwa, nataka jiko langu liwe kubwa. Lifemate Furniture wanaweza wakaja nyumbani kwako wakachukua vipimo cha aina yoyote, au hata kama wewe uko mbali mkoani kwa mfano, unaweza ukaleta vipimo vyako, Lifemate wakakutengenezea jiko kama hili wakakufitia kwenye nyumba yako bila matatizo yoyote. Obviously nyumba yako inavyozidi kuwa kubwa, gharama yao nao inaweza ikaongezeka kidogo. Kwa hiyo halahala jamani, wapenzi watazamaji, mkitaka vitu vizuri kutoka Lifemate, pigeni namba iliyoko mbele ya luninga yenu sasa hivi. Msijali ni muda gani jamani. Kama haina majibu, acheni ujumbe mfupi wa maneno, mtajibiwa tu. Sasa wacha tuendelee. Jamani, kama nilivyosema, majiko hayo yana space nzuri ajabu. Unaweza ukaweka vitu vyako kama karoti, kama unavyoona, yani matunda yako, mboga zako za majani, kila kitu. Sasa jiko hili pia nimependa kwa sababu rangi zake zimetulia. Jamani, Lifemate Furniture wanakuletea vitu vilivyotulia. Ukiwa jikoni kwako unatakiwa uwe una akili iliyotulia. Sasa kwa mfano ukiangalia jiko hili, angalia hii section ilivyokuwa. Yaani hii section unaweza ukaweka chochote unachojisikia. Unajua mimi kwa mfano, mimi mapenzi yangu kwenye jiko, pamoja na kwamba naweza nikaweka vifaa vyangu vya kupikia, lakini napenda sana vitu vya urembo. Sasa angalia sehemu kama hizi, unaweza ukaweka maua yako, lakini haijalishi, unaweza kuweka vikombe, unaweza kuweka sahani, unaweza kuweka chochote. Kabati kama hizi ukifungua, kuna sehemu tofauti tofauti ambazo unaweza ukahifadhia vyombo vyako vya kuweza kupikia. Jiko lako, yani jamani, nimeshasema Lifemate wana vitu vizuri sana. Hii ni stainless steel. Lakini kwa jiko unanunua separate. Kwa gharama ndogo tu unaweza ukajipatia pia na jiko kama hili. Nimeshakwambia kwamba Lifemate wanakuletea vitu vizuri siku zote. Sasa uzuri pia wa jiko hili, ukija Lifemate Furniture utaipata kwa gharama ya 1,440,000 tu. Lakini kupitia Bei Bomba utaipata jamani kwa 1,000,000 tu. Hizi bei sio za kukaa muda mrefu. Unaambia kwamba Bei Bomba bei zake kwa sababu ni ndogo sana, watu wanachangamkia fursa. Kwa hiyo wahi fursa yako mapema sasa hivi, uhudumiwe kwa gharama nafuu sana kupitia Bei Bomba. Lakini kwa wale ambao wana majiko makubwa kama nilivyosema, sio majiko makubwa tu, au mtu mwingine anaweza akawa ana sehemu ndogo, anawaza hivi jiko kama hili naweza nikalifiti vipi kwa mfano kwenye nyumba yangu. Usiwe na wasiwasi, unaweza ukaleta vipimo vyako, Lifemate wakaja wakakutengenezea according to your size, yani kutokana na size yako ya jiko lako. Lakini kwa wale wenye majiko makubwa pia msijali, mtakuja mtapimiwa, au kama wewe uko mkoani, pima, tumia fundi wako au pima mwenyewe, utume Lifemate, wataweza kuja kukufitia kutokana na ukubwa wa jiko lako, wala usio na wasiwasi. Pigeni namba zilizoko mbele ya runinga yenu sasa hivi kuweza kutoa oda zenu au kuweza kuuliza na kupata ufafanuzi zaidi. Piga namba iliyoko mbele ya runinga yako sasa hivi, aidha kutoa oda au kuweza kuuliza, utahudumiwa tu. Lakini kwa kweli hiyo simu kama haina majibu, tuma ujumbe mfupi wa maneno, utajibiwa tu. Nimekuwa nikiwaeleza Bei Bomba hakuna kulala, yani ni kazi kazi, mtindo mmoja, yani hakuna kupumzika. Yote haya ni katika kuhabarisha wewe mpenzi mtazamaji vitu vizuri na maofa ofa mazuri mazuri ambayo unaweza ukasevu hela nyingi sana. Sasa tuko kwenye kabati la jikoni ambalo ni kabati hili hapo unavyoliona. Jamani, nimeshasema Lifemate wana rangi nzuri ajabu. Rangi hii ni ya kijivu. Kijivu yenyewe unajua bwana, Lifemate Furniture hawaleti tu marangi ya ovyo ovyo. Pamoja na kwamba ni kijivu, lakini ni kijivu inayoshine. Yaani ukiangalia hivi kwenye macho mwenyewe unasikia starehe kabisa. Sasa bila kuchelewa tuangalie jiko hili lina nini. Kwanza uzuri wa makabati ya Lifemate yana nafasi kubwa kupitiliza. Tukianzia na upande huu, hebu angalia kabati lilivyokuwa kubwa. Unaweza ukaweka chochote ambacho wewe unakihitaji bila wasiwasi wowote. Lakini hata hivyo, uzuri wa kabati hili pia lina sehemu ya microwave. Yaani huhangaiki kwanza kuchukua microwave ukaweka sijui kwenye juu ya mabo. Kwani uharibu mabo zako? Imeshatengwa maalum kwa ajili ya kuweka microwave yako. Lakini vile vile kuna kitu kinaitwa wine rack.
Yani wine rack unaweza ukaweka wine zako bila matatizo yoyote. Unaona, ukisikia kiu unatoa wine yako unakunywa. Lakini usio na wasiwasi kwa wale watu ambao ni manana alcoholic, yani hawanywi wine, unaweza ukaweka juisi yako na chochote kile hapa bila matatizo yoyote. Lakini pia kuna vikabati viko humu ndani, yani vimejificha jificha tu, mradi hata kama una vitu vyako vidogo vidogo unaweza ukafiti kila kitu. Jamani, angalia hii. Matunda yako. Ukitaka kuweka chochote cha nakshi vile vile kwenye jiko lako pia ni ruksa kabisa. Sasa uzuri wa bei ndio kiboko, kwa sababu nimeshasema bei bomba ni bei bomba. Ukija Lifemate utaipata jiko hili kwa 1,700,000 tu. Lakini sasa kwenye gharama ya bei bomba ndio kiboko, kwa sababu utaipata kwa 1,000,000 tu. Jamani, hizi bei hata mimi mwenyewe mdomo unakuwa wazi, kwa sababu ni bei ambazo huwezi kuzipata popote. Piga namba iliyoko mbele ya luninga yako sasa hivi, lakini kama haina majibu usijali, tuma ujumbe mfupi wa maneno utajibiwa tu. Ndugu yangu, mimi sijui unachelewa nini. Mwanamke ni jiko, na jiko lazima liwe zuri, na majiko mazuri yanapatikana Lifemate. Piga namba iliyoko mbele ya luninga yako sasa hivi. Kama haina majibu ndugu yangu, acha ujumbe mfupi wa maneno utajibiwa. Na kumbukeni kwamba bei hizi hazidumu, sio za milele. Kwa hiyo ukichelewa chelewa utakuta mwana sio wako.
Simu ya kutangaza bei bomba ni 0711 376161. Kwa taarifa ni kuwa bei bomba ina punguzo zuri na ni fursa pekee ya kujitangaza kwa bei nafuu. Tupigie 0711 376161. Hii ni kwa biashara zote na hata elimu juu ya utoaji huduma mbalimbali ni nafuu na rahisi kabisa. Pia tutakufanyia matangazo mafupi kwa bei nafuu na rahisi sana. Tupigie 0711 376161. Hapa hapa Bei Bomba pekee.
Naona kila kitu kimejieleza. Kwa kweli hatukukosea ofa za wiki iliyopita. Gharama za makabati hayo ni sahihi kabisa. We mwanamke mwenzangu, unasubiri nini mwenzangu? Mambo ya kupikia majiko yasiyoeleweka mwaka 2018, mwaka 2018 ni mwisho kabisa. Wanaume wapendeni wake zenu jamani. Mkitaka vyakula vizuri, sharti kupiga simu Lifemate. Maana mkeo akipikia jiko zuri, yani anatulia, anapika chakula kimekwenda shule. Yani wanaitaga restaurant style. Jamani, pigeni simu zilizoko mbele ya luninga yenu sasa hivi. Kama ziko busy, tumeni ujumbe mfupi wa maneno, mtajibiwa tu. Mpenzi mtazamaji, tumerudi tena na sasa moja kwa moja tuelekee Mr. Discount Supermarket walioko na bidhaa bora kabisa za majumbani kwa gharama nafuu sana. Jamani, wote tunafahamu mambo ya Pasaka yanakuja, mambo mazuri mazuri. Ukitaka vitu vinavyotaka kuendana na wakati ndani ya nyumba yako, ni Mr. Discount Supermarket ndio suluhisho la mahitaji yako ya nyumbani. Sasa kuna wengine ambao walikuwa wanajiuliza Mr. Discount yuko wapi? Mtu anaishi Dar es Salaam, lakini hata ukimwelekeza unakuta haelewi vizuri. Sasa uzuri wa Mr. Discount, mimi mwenyewe niliamua kwenda mguu kwa mguu, kwenda kujaribu kuelekeza wapenzi watazamaji exactly Mr. Discount yuko wapi. Mtaweza kujionea wenyewe hivi punde mahali ambapo Mr. Discount yupo. Jamani, panafikika vizuri sana. Ujionee mwenyewe bidhaa bora kabisa alizokuwa nazo leo hii. Naam, na sasa moja kwa moja twende kati kati ya jiji la Dar es Salaam. Jamani, Mungu anatupendelea kwa kweli, yani hata sijui hatuna hata cha kumlipa. Tuna jiji zuri sana la kimataifa, jiji salama linaloendelea kuboreshwa kila ukiamka jiji limebadilika. Jamani wa Tanzania, tupende kusifia vya kwetu, manake kila siku oh, Nairobi kuzuri hivi. Ndugu yangu, umeshaenda Dubai wewe? Mimi nimeenda wiki iliyopita. Hapana. Na mimi leo nakwambia umeshaona mabasi ya mwendo kasi? Wewe kama unaniambia Dubai na mimi nakuuliza mwendo kasi umeshapanda? Manake acha kabisa, yani mabasi haya yani ni first class. Jamani, tumetoka mbali kwa kweli, kwa sababu unakumbukaga daladala za Ubungo Kariakoo, chai maharage, usafiri wa vihaisi. Jamani, Sinza Mori Kariakoo, vipi bazoka na mafuta ya kupikia Pride Super G. Yani kwa kweli enzi hizo tunapiga mwendo, kwa kweli tumetoka mbali. Wacha niendelee mwenzangu, maana naweza nikakuchosha hapo ukajiona kama umekuwa mhenga bure. Naomba niendelee kuhabarisha mambo mazuri, maana nitakuja kusutwa sasa.
Mpenzi mtazamaji, hapa niko Clock Tower kwenye sehemu maarufu sana jijini Dar es Salaam. Clock Tower nadhani mnaifahamu, wale ambao ni wana Dar es Salaam mnafahamu, ambapo ndipo kilomita za Dar es Salaam zinapoanzia. Yaani niko kwenye sehemu maarufu kweli kweli. Uzuri sasa wa eneo hili ni kwamba nimekuwa nikiwaelezeeni kuhusiana na bidhaa za Mr Discount Supermarket. Jamani, Mr Discount Supermarket anatisha kwa sababu analeta bidhaa za ubora wa hali ya juu kabisa, lakini kwa gharama yake ni nafuu mno, yaani zile brand names. Sasa uzuri wa duka hilo liko hapa nyuma yangu tu, yani nyuma yangu tu hapa ndo Mr Discount Supermarket lilipo. Nyuma yangu kama mnavyoona ni supermarket ya Mr Discount Supermarket. Nimekuwa nikiwaelezea Mr Discount analetea bidhaa bora kabisa kwa gharama ya chini, yani zile brand names, lakini gharama yake ni ndogo mno. Sasa uzuri wa Mr Discount Supermarket, yani iko mita chache tu kutokea Clock Tower. Pale Clock Tower nilipokuwa nikielezea kilomita za Dar es Salaam zinapoanzia, yani kama baada ya roundabout, kama unakuja Kariakoo, Mr Discount iko kushoto kwako mita chache tu kutoka Clock Tower. Sasa hebu tuende moja kwa moja tujue Mr Discount wiki hii ametuletea nini. Bila kuchelewa, twende kwenye supermarket inayokupa punguzo kubwa kabisa katika bidhaa tofauti tofauti. Bado watu wa Shinyanga, Mbeya waliomba turudie tena bei za TV za kisasa zinazopatikana katika Mr Discount Supermarket. Hizi hapa aina ya luninga na punguzo la bei yake. Hebu twende tukaangalie.
Taarifa maalum. Baada ya maombi ya watazamaji wengi wa Bei Bomba ya kuwa bei za Mr Discount ni bomba kweli kweli, katika kipindi hiki tutarudia tena kuonyesha bei za TV, washing machine pamoja na majokofu, yani friji. Kwetu mteja ni zaidi ya mfalme.
Sasa bidhaa hizi ambazo ninazionyesha sasa hivi ndiyo bidhaa nyeti kabisa, manake bila hizi bei bomba huwezi kuiangalia jamani. Sasa basi kaeni mkao wa kupata luninga bora kabisa zenye kuonyesha picha bila chenga. Yaani kama kuna nikupe story, kuna rafiki yangu mmoja nilikutana naye barabarani, hakunijua kama mimi ni mtangazaji wa Bei Bomba. Akaongea tu, jamani kuna vitu Bei Bomba, sio kuna nini. Nikamwambia mtangazaji wake umemuona? Ah, nimemuona tu alikuwa anaongea. Nikamwambia una uhakika? Nikamwambia ni mimi. Ah, bwana we, TV yangu inachenga. Kwenye vifaa vya Mr Discount luninga zake hazina chenga hata kidogo. Haya, bila kuchelewa tuanze na TV ya Hisense ya nchi 24. Yaani kapo vizuri, portable. Watu siku hizi wanapendaga mambo ya portable. Unaweza ukakabeba sehemu yoyote unakotaka. Kwanza kabisa ina full high definition, hakuna chenga chenga, unaona kila kitu. Ina HDMI port ambayo ndio unaweza ukachomekea hiyo kuweza kuona TV yako iwe clear kabisa. Ina VGA port ambayo hiyo unaweza ukatumia kompyuta yako TV ikawa kama monitor. USB port unaweza ukachomekea USB ukaangalia vitu vyako vyote. Kile chuma cha ukutani kile kinachoweza kutundikia TV ni bure kabisa. Sasa bei ya dukani utaipata kwa 390,000, lakini hapa Bei Bomba ukipiga simu namba 0653 000088 utaipata kwa 370,000 tu. Tuanzeni mwaka vizuri. Haya, TV nyingine ni ipo ya nchi 32. TV hii ya nchi 32 ina full high definition, ina HDMI port, ina VGA port ile ya kompyuta, vile vile ina USB port ambayo unaweza ukaweka USB yako. Kile chuma chake cha kutundikia ukutani pia ni bure. Sasa basi bei ya dukani ya punguzo ni shilingi 585,000 tu. Lakini sasa hapa Bei Bomba ukipiga namba 0653 000088 sasa hivi utaipata kwa 570,000. Jamani, nawaachieni nyie mfanye maamuzi yaliyo sahihi. Lakini pia tunaenda kwenye TV nyingine. Hii ni nchi 40, aina hiyo hiyo ya Hisense. Ina kila kitu kama hii ya nchi 32. Tofauti yake tu ni kwamba ni kubwa zaidi, ni nchi 40. Na chuma chake cha ukutani pia ni bure. Bei ya dukani ya punguzo ni 920,000 tu. Lakini hapa Bei Bomba ukipiga namba 0653 000088 utaipata kwa 900,000 tu. Unajuaga bwana, mambo mazuri hayakai. Kama mlivyoshuhudia zile laptop, makeup, speaker za kipindi kile kilichopita, wiki moja tu zilikwisha. Ndugu yangu, chelewa chelewa Malizia mwenyewe. Lakini pia kuna TV nyingine nchi 50 aina ya Hisense kama unavyoiona hapo mbele ya luninga yako. Tofauti ya Smart LED TV na hizi TV nyingine za kawaida ni kwamba unaweza ukatumia internet, ukaingia ma Facebook, ma YouTube, Netflix na kadhalika. Lakini pia ina HDMI port, ina VGA port, ina USB port kama hizi nilizokuwa nimezielezea. Uzuri wake pia ina option ya Any View Cast, yani unaweza ukatumia simu yako kuunganishia na TV yako kuangalia vitu vyote ambavyo unaviona kwenye simu unaweza vikatokea vile vile kwenye TV. Kwa hiyo inakusaidia sana kuweza kufanya kama una memory zako, una picha zako, una video zako, muziki yako inatokea kwenye TV. Lakini vile vile chuma chake cha ukutani unakipata vile vile bure kabisa.
Bei ya dukani ya punguzo ni 2,050,000 tu. Lakini hapa Bei Bomba, kwa kupiga hiyo namba iliyoko mbele ya luninga yako sasa hivi, utaipata kwa 1,750,000 tu.
Ndugu yangu, msipochangamkia ofa mwaka huu, sijui mwakani itakuwaje. Jamani, World Cup inakuja kwa wale wapenzi, na uhakika watu karibia wote ni wapenzi wa World Cup. Mimi mwenyewe naipenda sana World Cup. Sasa ukiwa na Smart LED TV ndugu yangu, vile vitu matukio yale madogo madogo yote unayapata kupitia ukiconnect na internet, unaweza kupata highlights zote ndugu yangu. Kwa hiyo changamkia fursa hii sasa hivi. Na uzuri ni kwamba Hisense wamedhamini World Cup. Kwa hiyo hawa ndio watu sahihi wa kuweza kununua bidhaa zao kwa sababu ni za uhakika. Haya sasa, TV nyingine ina nchi 55 aina ya Hisense. Hii pia ni Smart LED TV, kwamba unaweza ukatumia internet. Hii sasa ina Ultra HD 4K, yani kwamba quality yake ile ni bora zaidi kuliko hizo nyingine zilizopita. Lakini vile vile ina HDMI port, ina VGA port, ina USB port, internet unatumia vizuri, na ina option pia ya Any View Cast kama nilivyoelezea kwa ile ya nyuma kwamba unatumia simu yako kuweza kutumia kwenye TV. Kwa hiyo unaona vitu vyote unavyoviona kwenye simu. Chuma chake cha ukutani vile vile utakipata bure. Bei ya dukani ya punguzo, Mr Discount huyo jamani, muende Mr Discount, sio mnazunguka maduka mengine. Mtaipata kwa 2,295,000 tu. Lakini hapa Bei Bomba kwa kupiga simu namba 0653 000088 sasa hivi utaipata kwa 2,250,000 tu. TV nyingine ina nchi 65, yale makubwa yale, ni brand ya Hisense. Utaiona hapo mbele, lakini kwa wale ambao hawaioni vizuri ukubwa wake, ukubwa wake ni kama huu, kubwa kweli kweli. Kwa hiyo hapo huwezi kusema kwamba una miss chochote. Lakini ni brand ya Hisense, ni smart LED TV, ina Ultra HD 4K quality bora kabisa. Lakini vile vile ina HDMI port, VGA port, USB port, internet access unaweza ukaangalia vizuri kabisa, na any view cast ambayo ukatumia simu yako kama nilivyoelezea hapo nyuma kuweza kuaccess kwenye TV yako. Chuma cha ukutani vile vile ni bure. Sasa bei ya dukani ya punguzo ni 4,400,000 tu. Hapo hiyo bei ya dukani ni kwa Mr Discount. Lakini kwenye Bei Bomba utaipata sasa kwa 4,300,000 tu. Piga simu iliyoko mbele ya luninga yako. Lakini pia TV nyingine ilikopo kama unavyoiona ni Curve TV. Imekaa kama imepinda. Mtu mwingine anaweza kusema TV imeharibika, lakini ndio style ya kupinda mgongo hivi. Ni aina ya Hisense. Hiyo pia ni Smart LED TV. Ina Ultra HD 4K, ina maana quality yake ni bomba kabisa, na ina vitu vingine vyote nilivyovisema katika TV hizi nyingine zote. Mambo ya ma Facebook, yani internet kwa ujumla, ina option ile ya simu, any view cast kutumia kwenye TV yako, na chuma kile cha ukutani vile vile ni bure. Sasa bei ya dukani ya punguzo ni 3,880,000 tu. Lakini ukipiga simu 0653000088 sasa hivi utaipata kwa 3,800,000 tu. Jamani, Mr Discount kweli hataki mchezo na bidhaa zake. Kila kitu utakipata kwake. Yaani yeye ni kama unaambiwa ni one stop shop.
Simu ya kutangaza bei bomba ni 0711 376161. Kwa taarifa ni kuwa bei bomba ina punguzo zuri na ni fursa pekee ya kujitangaza kwa bei nafuu.
Tupigie 0711376161. Hii ni kwa biashara zote na hata elimu juu ya utoaji huduma mbalimbali ni nafuu na rahisi kabisa. Pia tutakufanyia matangazo mafupi kwa bei nafuu na rahisi sana. Tupigie 0711376161 hapa hapa Bei Bomba pekee.
Haya, wacha tuendelee na mashine za kufulia nguo. Hizi wanaziita washing machine. Hivi ni kwa nini ufubaishe nguo zako eti kwa kuzisugua? Tena ukisugua unasugua sio sahihi, kwa sababu hufuati ile manufacturer inavyosema unatakiwa kuzifua. Umenunua nguo zako za bei ghali nzuri, zinang'aa, unaenda kumwachia dada wa kazi au kaka wa kazi, anasugua. Wengine mpaka wanachukua nani, wanachukua mawe yale mpaka zinapauka. Sio sawa kwa kweli. Mr Discount amekujia na washing machine zenye ubora wa kufanya nguo zako zidumu kwa muda mrefu. Kila ukivaa nguo yako unasema wow, utafikiri umenunua dukani sasa hivi. Sasa hizi Hisense washing machine ambazo zina design wanaita classic design, yani ni design nzuri ambayo haichuji miaka na miaka. Kwanza kabisa zina nguvu kubwa na hazina makelele. Unajua kuna washing machine nyingine ambayo ukiweka hapa paka paka paka. Hizi ziko very quiet. Lakini ina option ya kusuuza na kukausha nguo. Yaani ni kwamba inafua, ukiangalia huku inafua. Lakini upande huu inakamua, inakamua kabisa, kwa nguo zinakuwa kavu kabisa. Kwa ina option mbili nzuri tu. Kwa option kwa na kazuri, kaangalia kalivyokaa. Ina warranty ya miaka 2. Na wakumbusheni kwamba jamani, hii ni kwa ajili ya nguo tu. Sasa kwa wale mwenzangu mtakaoweka masufuria huku, mimi mwenzangu siwezi kuwasaidia. Hiyo warranty haiwezi kuwa cover. Bei inategemeana na uzito. Uzito unaanzia kuanzia kilo 6 mpaka 14. Utaona hapo mbele ya runinga yako kama ifuatavyo. Kwa kilogramu 6, hii ni kilo 8, lakini zile za dukani za kilo 6 kwa bei ya dukani ni 435,000 tu, lakini bei ya Bei Bomba ni 420,000. Ukienda dukani kwa Mr Discount ni 435,000. Hapa ni 420,000. Lakini kwenye kilo ile washing machine ya kilo 8 ambayo ndo kama hii utaipata dukani kwa shilingi 515,000, lakini hapa Bei Bomba utaipata kwa shilingi 500,000 kamili. Unaona mambo hayo? Lakini kuna uzito mwingine wa kilo 10 ambapo ukienda Mr Discount utapata 590,000, lakini hapa Bei Bomba utapata 565,000. Kilo 12 utaipata dukani 670,000, lakini hapa Bei Bomba ni 650,000 tu. Ukienda vile vile kilo 14 utapata 715,000, lakini hapa Bei Bomba utapata 700,000 tu. Piga namba 0653000088 uweze kujiwaia oda yako vizuri. Na vile vile Mr Discount inaweza ikapokea Visa card na Mastercard. Usiwe na wasiwasi. Kama huna keshi unaweza ukatumia hizo kadi kuweza kununulia vifaa vyako. Maana watu wengine siku hizi wanakuambia ni cashless, hawatembei na cash mkononi au mfukoni. Kwa hiyo kadi yako inapokelewa kwa Mr Discount, usiwe na wasiwasi. Sasa wacha tuendelee. Jamani, kwa kweli kompyuta ni moja ya bidhaa ambazo zimekuwa zikiuliziwa sana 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 hapa Bei Bomba. Maana dunia ya sasa nadhani tunafahamu yote ni mambo ya utandawazi. Yaani aliyeko Marekani, aliyeko Tanzania, wote mnapata habari kwa muda mmoja huo huo. Hivyo kuwa na kompyuta jamani imekuwa sio jambo la, yani unakuta kipindi kile mtu anasema ni ufahari. Hapana, ni jambo la lazima kabisa. Kompyuta kwanza inarahisisha mambo mengi. Kazi za kila siku, ukitaka kuhifadhi nyaraka zako, kuandika maandiko mbalimbali ikiwemo kazi za shule, kufanyia kazi maalum. Unakuta watu wengine ma professional kama wanataka kufanya ma editing na nini, kuangalia habari, kusalimiana, mambo mengi na kadhalika na kadhalika. Lakini napenda kutoa angalizo tu kuwa hapa Bei Bomba, bei utakayoiona huwezi kuipata kwingine kokote. Sasa bila kuchelewa, hebu tukaone kompyuta hizo sasa hivi. Tukianzia na Lenovo Mini Duo, ina RAM ya gigabyte 4, hard drive ya gigabyte 320. Bei yake ni 400,000 tu.
Lakini vivyo tunaenda kwenye HP Pavilion X360 Intel Pentium processor. Ina gigabyte 4 RAM, ina hard drive ya gigabyte 500. Gharama yake ni 850,000 tu. Lakini nyingine ni HP Pavilion 7th generation X360 Intel Core i7. Jamani, ina ukubwa wa RAM ya gigabyte 8, ina SSD 128. Gharama yake ni 1,500,000 tu. Napenda kuendelea kuhakikishia usalama wa malipo yenu kupitia namba iliyoko mbele ya runinga yenu kwa ajili ya kununua kompyuta hizi. Jamani, haijalishi uko mkoa gani, ukishalipia kutumia hiyo namba utatumiwa hapo ulipo. Ila jamani, gharama za usafiri mlioko mkoani mtalipia kidogo tu, gharama sio nyingi. Pia napenda kuwaendelea kuwakumbusha jamani kuwa iwapo kuna laptop ambayo sijaitaja hapa, unakuwa unawaza kwamba hivi ndio hizi tu. Hapana. Kwa wale ambao wanapenda brandi nyingine nyingi tu au kompyuta aina nyingine yoyote, usisahau kupiga simu iliyoko mbele ya runinga yako sasa hivi. Tutakutafutia na tutakupatia bila matatizo yoyote. Lakini nyingine ni HP Pavilion Intel Celeron. Ina ukubwa wa RAM ya gigabyte 4, ina hard drive ya gigabyte 500. Bei yake ni 800,000 tu. Lakini tuna kitu kingine kinaitwa Toshiba Bluetooth speaker. Wengi wamekuwa wakiuliza ni kitu gani? Yaani kwa kifupi, speaker hiyo ni speaker ndogo tu, unaweza kuweka hata kwenye pochi. Unaweza ukatumia simu yako kutransfer chochote kilicho kwenye simu yako, hasa miziki, kwenda kwenye speaker yako. Mtu mwingine anauliza TV yake. Kama TV yako ina Bluetooth pia unaweza ukaihamisha kwenye spika yako bila matatizo yoyote. Gharama yake ni shilingi 100,000 tu. Haya jamani, tumerudi tena hapa studio na natumaini bado unaendelea kupata punguzo kubwa sana. Kwa kweli mimi ndio furaha yangu kuona ndugu mpenzi mtazamaji unafaidika na ofa mbalimbali. Kwa sababu mambo ya kuamka asubuhi, kuingia duka hili, kuingia duka lile. Mwaka 2018 jamani, nasema wakati huo wa kuhangaika umekwisha. Kwa sababu Bei Bomba tuko kwa ajili yako. Kinachotakiwa ndugu yangu wakati kama huu, chukua remote yako, kaa chini, kunja nne, chuni kwenye Bei Bomba kipindi Channel 10 kilicho bora kabisa, kilaini kabisa, unapata bidhaa zenye uhakika kwa bei nafuu mno. Lakini pia napenda niwasihi wale ambao wanasema siku hizi biashara zao zinasuasua, mara sijui watu wateja hawapo. Ndugu yangu, njoo Bei Bomba, tuna suluhisho sahihi. Tunaweza kukutanisha na mamia na maelfu kabisa ya wanunuzi wateja. Wakuta wanunuzi wamekaa wanasubiri bidhaa zako, hawazijui. Ni rahisi na nafuu kabisa, wala usio na wasiwasi. Bei Bomba ni nafuu mno. Tupigie simu iliyoko mbele ya runinga yako, tutakuhudumia vizuri sana na tutakusaidia kukukutanisha na wale wateja ambao siku zote umekuwa ukitaka kuwapata. Sasa kwa mtazamaji ambaye unaangalia kipindi hiki kwa sasa, labda umechelewa kuangalia na umekuta hapa kilipo, unaweza pia kwenda kwenye mtandao wetu wa YouTube. Nenda ukurasa wa YouTube, andika CS Online TV, CS Online TV, utaniona live, yani mubashara kabisa. Na pia unaweza ukaenda YouTube kwenye kurasa za Mr. Discount Supermarket, utaona kipindi hiki live kabisa. Sasa wacha tuendelee na Safi Water Purifier. Vifaa mnavyoviona hapa mbele yenu. Yaani vifaa hivi ni bora kabisa vinavyotakatisha maji yasiyo safi wala salama, kuwa katika ubora wa hali ya juu, yani ya kuweza kunyweka. Unajua takwimu bwana za hivi karibuni zinaonyesha kuwa asilimia nyingi mno ya magonjwa yanayokabili Watanzania yana uhusiano na maji yasiyokuwa safi wala salama. Sijui kama ndugu yangu ulikuwa unajua, mimi mwenzangu mwanzoni nilikuwa sijui. Lakini sasa wakati ninaongea kuna namba hapo za simu zinapita ya jinsi ya kuweza kuwasiliana na wauzaji wa vifaa hivi vya Safi Water Purifier. Kwa hiyo hiyo simu ndio simu sahihi ya kuweza kuwasiliana nao sasa hivi. Kama haina majibu, tumeni ujumbe mfupi wa maneno, mtajibiwa. Kama nilivyokuwa nikikuelezea umuhimu wa kutumia chupa hizi za maji safi na salama, mimi nataka nikuonyeshe tu kwa vitendo namna ninavyotumia chupa hizi nyumbani kwangu. Mimi nilisema kwamba napenda kutumia dispenser, yani napenda maji ya baridi. Kwa wale ambao wanapenda maji ya baridi, unaweza kununua chupa ambayo inaweza ikaingia ndani ya dispenser.
Kama una dispenser tayari usijali, kwa sababu chupa hizi zinaweza kuingia kwenye dispenser ya aina yoyote. Kwa mimi nilikuwa natumia dispenser hii zamani kwa chupa zingine, lakini nilipopata chupa hii nimeweza kuibandika hapa. Lakini naomba nikuonyeshe namna gani unaweza ukaweka maji ili uweze kupata maji yako safi na salama. Hapa nitachukua, unaweza ukachukua chombo chochote, lakini ngoja nichukue bakuli hii. Nataka niende nikachukue maji kutoka bombani kabisa. Ukishamaliza kuchota maji yako, chukua chupa chombo chako, unakuja kufungua tu hapa, unamimina maji yako. Ukimaliza unafunika, unaacha dakika chache tu, inajichuja, inatokea upande wa pili huku chini, maji safi na salama kabisa. Utaona, chota maji yangu ya baridi. Yaani uzuri wake, ladha yake ni nzuri mno. Yaani uweze hata kujua kwamba imetokea bombani. Safi na salama. Sasa uzuri wa chupa hizi zinakuja na filter zake kama nilivyokuwa nawaelezea. Lakini hizi spare filter unaweza tu kubadilisha mpaka baada ya miezi 6. Kwa unakaa na hii filter yako mpaka 6 months. Sasa labda hizi filter kama unavyoweza kuziona, filter ziko za aina mbili. Kuna hii hapa kama unavyoiona. Hii ndio stage ya kwanza, ile maji yakiingia tu yanachujika hapa, yanapita, yanashuka chini. Lakini hii filter nyingine nayo ina layers nyingi kama unavyoona, ina tabaka. Maji yanaendelea kujichuja, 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 na ndio maana yakitoka chini yanakuwa safi na salama kama ulivyoona. Yaani unakunywa bila wasiwasi wowote. Lakini pia narudi kwetu sisi wananchi. Jamani, unajua Watanzania wengi wamekuwa wakishindwa kulipia gharama kubwa mno za maji ya dukani. Maji haya ya kwetu mnayojua ya chupa kila siku tunayonunua. Lakini jamani, bado mimi ninashindwa kuelewa mtu ambaye hajapata chupa hizi za Safi Water Purifier. Sijui mpaka sasa hivi ndugu yangu mnakuwa mnasubiri nini? Mimi mwenyewe nimeshajichukulia siku nyingi, nilikuwa sijui faida zake, lakini toka nimetumia vifaa hivi siwezi kurudi nyuma, kwa sababu fedha ninazoziokoa na faida ninazozipata ni kubwa mno kupitiliza, yani hazielezeki. Lakini pia leo sasa nimeona niendelee jamani kuelimisha wapenzi watazamaji ambao wangependa kuelewa zaidi, au wengine unakuta wanataka tu kujikumbusha faida zake. Faida zake ni nini hasa? Ningependa nikufundishe ujanja kidogo wa jinsi ya kuokoa fedha zako. Kwa kuanzia, wewe nunua chupa ya Safi Water Purifier ya size yoyote ile, lakini kila siku unapokunywa maji yako tafuta hela ambayo una save. Sasa kipindi kile ambacho unakuta unanunua chupa kila siku, zile hela ambazo hununulii sasa kwa kutumia chupa hizi unaweka kidogo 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 kidogo. Baada ya miezi mitatu mimi nitakuuliza swali litakufanya wewe mtazamaji wangu kujishindia zawadi nono. Kwa kuwa nina uhakika pamoja na kujishindia zawadi nono, lakini utakuwa umesave hela nyingi sana. Lakini faida ya kwanza ni uhakika wa maji safi na salama wakati wote. Kwa sababu uzuri wa maji ambayo unayachukua kuyaweka kwenye Safi, unaweza ukatoa bombani, mtoni, popote pale. Hayana haja ya kuwa masafi. Lakini pia hazitumii nishati ya umeme au mkaa. Huhitaji mkaa wala umeme kuchemsha maji yako. Na vile vile ya mambo ya kuchukua betri za gari kwa mangi, vitu hivyo havipo. Kwa hiyo inakuwa gharama kubwa sana kwa 80%. Yaani wewe ni mwendo mdundo, unachukua maji yako unayajaza, yanajichuja, unapata maji safi na salama. Lakini chupa hizi zipo katika ujazo tofauti tofauti kama unavyoona. Kwa hiyo huna haja, yani una choice kubwa ya kuweza kuchagua katika hizi, na zinakuja kuanzia 50,000 hadi 140,000 tu. Na uzuri sasa zinakuja na hizi filter zake tayari. Kwa hiyo wewe inakuwa tu ni ready made, na zinakaa zaidi ya miezi 6 bila kubadilishwa. Chupa zake ni rahisi mno kuzifunga na kuzifungua. Unaweza ukazifunga, yani hata mtu yeyote wa nyumbani anaweza akazisafisha bila wasiwasi wowote. Na vifaa hivi vya Safi vimethibitishwa kwa ubora wa TBS na SGS kuwa salama kabisa kwa matumizi ya binadamu. Ndugu yangu, msiwe na wasiwasi na vifaa hivi. Jamani, hapa naomba nirudie kwa wewe ambaye umejiunga na mimi kwenye luninga sasa hivi. Kama unataka vifaa hivi vya Safi Water Purifier, Sasa piga namba iliyoko mbele ya luninga yako. Usijali kama iko busy, manake jamani watu wanataka hizi oda na zinakaribia kuisha. Tuma ujumbe mfupi wa maneno utajibiwa tu. Jamani, hapa Bei Bomba hatutaki mchezo. Yaani kazi mwendo mdundo. Wiki za nyuma nimekuwa nikiwaelezea kuhusiana na shule kabambe kabisa inayoitwa Dar es Salaam Prime High School. Yaani hata hilo jina lenyewe Prime High School linavutia. Kwa kweli wazazi wengi wamepeleka watoto wao shule hiyo kwa sababu ni shule mahiri kabisa. Sasa unakuta ndugu yangu mzazi mwenzangu ambaye umempeleka mtoto wako, unakuta shule ambayo unaangalia kwamba kwanza ada yenyewe ni kubwa, haistahili mtoto wako kusoma pale. Lakini vile vile unakuta masomo ambayo anafundishwa, walimu wanaomfundisha kwa kweli sio wazuri. Unaanza kujihisi nimpeleke mtoto wangu wapi? Usijali kabisa, kwa sababu Dar es Salaam Prime High School ndiyo suluhisho la matatizo yako. Dar es Salaam Prime High School inatoa elimu bora ya hali ya juu kwa gharama nafuu mno. Kwa hiyo msisite na msiwe na shaka, maana hapa Bei Bomba jamani tunawaleteeni mambo mazuri kabisa. Kwa faida ya wale ambao wanaona shule hii kwa mara ya kwanza, hawajawahi kuisikia huko nyuma, Dar es Salaam Prime High School iko huko Bunju, wilaya ya Kinondoni, hapa hapa Dar es Salaam. Ni shule bora kabisa ya bweni na ya kutwa kuanzia form 1 hadi form 4. Shule ya Dar es Salaam Prime High School imejikita katika kuhakikisha kila mwanafunzi anafikia malengo yake. Unakuta maeneo ya kiakili, kihisia, kijamii na kiroho. Shule hii imejikita jamani, inawafundisha wanafunzi wake wanakuwa na yale matendo yanayokubalika kwa jamii. Sio unaingia shule nyingine unakuta mtoto amevaa mini skirt huko huku juu au sijui mtu kachana kiduku. Hapana, shule hii mtoto wake akitoka anakwenda kwenye mstari mzuri unaokubalika na kila mtu. Sasa jamani, ndugu yangu, utajionea mwenyewe kama ukiamua kwenda kutembelea hiyo shule. Yaani utajionea mwenyewe ni kwa nini mimi ninaweza kuongea mambo haya. Mimi sipendi niongee sana. Unaweza ukaitembelea na kujionea mwenyewe kabla ya kufanya uamuzi. Uzuri sasa wa shule hii, inapokea wanafunzi wanaohamia madarasa yote. Kwa hiyo huwezi kusema jamani mtoto wangu uko form 3 anaweza akapokelewa. Shule hii inaweza ikakupa utaratibu mzuri na ikampokea mtoto wako bila matatizo yoyote. Ina walimu mahiri kabisa. Mazingira yake, yani unajua ile mazingira umeshawahi kuona beach, unaenda unakaa unapata ule upepo. Mtoto anasoma vizuri mno, yani kupindukia. Viwanja vyake vya michezo, yani ndio balaa. Utafikiri National Stadium. Yani mtoto anacheza. Unajua watoto wetu tunafahamu jamani, afya zetu za watoto zinahitaji sana kuweza kwenye michezo. Kwa hiyo ni kitu kizuri mno. Sasa simu iliyoko mbele ya luninga yako sasa hivi ndio wahusika ambao wanaweza wakakuelekeza kila kitu, jinsi gani ya kupata form, jinsi gani ya kujiunga. Wapigie sasa hivi ili waweze kukupa maelekezo. Jamani, simu kama haina majibu, tumeni ujumbe mfupi wa maneno. Na uzuri wa Dar es Salaam Prime High School, wametoa punguzo maalum jamani, bei bomba special kwa watoto ambao wanataka kwenda kujiunga nao. Ada yao huna haja ya kuilipa yote, inalipwa awamu hizi 4. Yaani wewe unaweza ukafanya mambo yako mengine ukijua kabisa mtoto wangu anasoma bila stress, mara hodi si mtoto, hapana. Yaani mtoto school fees analipa kwa wakati mzuri. Kwa hiyo sasa, ndugu yangu mzazi mlezi, ona fursa jamani ya kumpatia mtoto wako elimu ya uhakika kwa gharama nafuu sana. Kwa wale walioko mkoani, msiwe na wasiwasi kwa sababu shule hii pia ni ya bweni. Kwa hiyo mkipiga hiyo simu mtaelekezwa kila kitu, namna ya kuweza kujiandikisha na kuleta watoto wenu wakaangaliwa vizuri na salama. Pigeni simu iliyoko mbele ya luninga yenu sasa hivi, mtatumia fomu popote mlipo. Mimi sitaki kuwachelewesha wazazi au walezi. Kama unataka elimu bora kabisa kwa mtoto wako kwa gharama nafuu sana, pigeni simu iliyoko mbele ya luninga yenu sasa hivi. Nimeshasema kama haina majibu, tumeni ujumbe mfupi wa maneno, mtakuja kujibiwa, wala msiwe na wasiwasi. Kama nilivyokuwa nikikuelezea umuhimu wa kutumia chupa hizi za maji safi na salama, mimi nataka nikuonyeshe tu kwa vitendo namna ninavyotumia chupa hizi nyumbani kwangu. Mimi nilishasema kwamba napenda kutumia dispenser, yani napenda maji ya baridi. Kwa wale ambao wanapenda maji ya baridi, unaweza kununua chupa ambayo inaweza ikaingia ndani ya dispenser. Kama una dispenser tayari usijali, kwa sababu chupa hizi zinaweza kuingia kwenye dispenser ya aina yoyote. Kwa mimi nilikuwa natumia dispenser hii zamani kwa chupa zingine, lakini nilipopata chupa hii nimeweza kuibandika hapa. Lakini naomba nikuonyeshe namna gani unaweza ukaweka maji ili uweze kupata maji yako safi na salama. Hapa nitachukua, unaweza ukachukua chombo chochote, lakini ngoja nichukue bakuli hii. Nataka niende nikachukue maji kutoka bombani kabisa.
Maliza kuchota maji yako, chukua chupa yako, chombo chako, unakuja kufungua tu hapa, unamimina maji yako. Ukimaliza unafunika, unaacha dakika chache tu, inajichuja, inatokea upande wa pili huku chini, maji safi na salama kabisa. Utaona chota maji yangu ya baridi. Yaani uzuri wake, ladha yake ni nzuri mno. Yaani uweze hata kujua kwamba imetokea bombani. Safi na salama. Sasa uzuri wa chupa hizi zinakuja na filter zake kama nilivyokuwa nawaelezea. Lakini hizi spare filter unaweza tu kubadilisha mpaka baada ya miezi 6. Kwa unakaa na hii filter yako mpaka 6 months. Sasa labda hizi filter kama unavyoweza kuziona, filter ziko za aina mbili. Kuna hii hapa kama unavyoiona. Hii ndio stage ya kwanza, ile maji yakiingia tu yanachujika hapa, yanapita, yanashuka chini. Lakini hii filter nyingine nayo ina layers nyingi kama unavyoona, ina tabaka. Maji yanaendelea kujichuja, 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 na ndio maana yakitoka chini yanakuwa safi na salama kama ulivyoona. Yaani unakunywa bila wasiwasi wowote. Mpenzi mtazamaji, natumaini umenufaika vya kutosha kutoka hapa Bei Bomba. Mimi pamoja na watayarishaji na wadhamini mbalimbali waliojitokeza hapa Bei Bomba, kwa kweli hatuna la kuongeza wala kupunguza, ni shukrani tu kwa kuweza kukaa chini na kuangalia ofa mbalimbali. Jamani, mpaka wakati mwingine, ni mimi mtangazaji wako Susan Samuel Steven. Niwatakieni wiki njema, asanteni sana na kwaherini.